Kyela safi! Ndugu zangu wana Kyela, sitaki niwapotezee muda. Leo nimekuja kujitambulisha kwenu, lakini nitajitambulisha kwa sifa ni kwa nini muendelee kunichagua mimi. Leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kujenga umoja, na mnaamini mtu ambaye ataleta umoja ni mimi. Katika hili nawaombeni wana Kyela, msio na wasiwasi. Labda nieleze tu kitu kidogo na ufafanuzi mdogo. Maana ya mbunge ni mwakilishi wetu sisi wote, na kama ni mwakilishi wetu sisi ni lazima atokane na sisi. Na mimi mnayeniona mbele yenu nimetokana na ninyi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mimi ninayajua matatizo ya Kyela, sitaki kusimuliwa. Na ili uwe mwakilishi mzuri lazima matatizo na wewe uyaishi. Mimi wana Kyela matatizo nimeyaishi, na ndiyo maana nasema mimi ninafaa mnichague. Kama ni tatizo la maji mimi nalijua.
Mambo mbaya.
Ninaona mama yangu anaposumbuka kwenda kuteka maji mtoni Kiwira. Ninawaona bibi zangu wanaposumbuka kwenda kuteka maji Kiwira kwa kipindi. Ilani hii inanielekeza, inasema ni lazima tatizo la maji Kyela liishe.
Sikia hiyo.
Lakini mimi nimeshuhudia unapokaa stendi ya Kyela, unaponyesha mvua huna mahali kwa kukimbilia. Matatizo ya Kyela nayajua. Ndiyo maana nataka niwaambie wana Kyela, maombi yenu hayajaenda tofauti, yameenda kwa mtu ambaye mnamtegemea, ambaye anayajua matatizo.
Sikia hiyo.
Wana Kyela, naomba niwaambie matatizo tulionayo ni mengi, huwezi ukaeleza moja moja, lakini suluhisho lake, majawabu yake yako kwenye hiki kitabu ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika mazungumzo yetu ninyi mmesikia, hakuna mtu ambaye atatuletea maendeleo wana Kyela, na ndio maana kwenye kauli yangu ninawaambia mimi nitakuwa sio kiongozi wa kimla, mimi sitakuwa mbabe, bali nitakuwa mtumishi wenu.
Sikia hiyo.
Rais John Pombe Magufuli ametuagiza wana Kyela na ametuagiza viongozi wote kwamba sisi tusiwe viongozi bali tuwe watumishi wenu. Sasa mimi naenda kuwa mtumishi wenu wa kweli. Kwa nini nitakuwa mtumishi wenu? Kwa sababu mimi nafikika, mnanifahamu vizuri, mna uwezo wa kuniita muda wote mnaotaka. Ndiyo maana nasema mimi ni mtumishi wenu. Wana Kyela, niwaombe jambo moja tu, na mimi babangu Mangula, Kyela unaijua, mpaka sasa wanamshukuru rais wetu John Pombe Magufuli, sio kwa maendeleo tu aliyoyaleta, lakini kitendo cha kuwakubalia maombi walioleta wajumbe wa mkutano mkuu kwamba mbunge wetu awe ni Ally Kinanasi, awe ni Ali Mlagila, kitendo cha kuyakubali leo John Pombe Magufuli anachukua pointi Kyela. Sio rahisi kila mmoja akasema shukrani hizi. Naomba pia kwa niaba ya wana Kyela tumshukuru sana John Pombe Magufuli kwa kumnilisha mtoto wao ambaye wanamtaka wao. CCM oye!
CCM safi! Wanakyela, nimesema hapa, Wanakyela wakiwa na jambo lao wakaamua, hakuna wa kuwarudisha nyuma. Na leo nataka nikuhakikishie, Wanakyela wameamua kwamba sasa tunaenda upande wa Kinanasi, na uhakika wameamua kweli, kwa sababu wananifahamu.
Harambee, harambee mama, harambee.
Kyela oye! Kyela safi! Na naomba niwaambie, katika swala la maendeleo Kyela, mimi sitalala usingizi. Kwa nini sitalala usingizi? Ni kwa sababu nina deni kubwa sana la kuwalipa. Nina deni kubwa kwa sababu ninyi ndio mlionitetea na kunibeba kuniweka hapa. Wanakyela na waheshimu sana. Heshima yangu ndugu zangu haitaishia leo. Ninaomba tarehe 28 mkanichague mimi. CCM oye! Ninaomba mkanichague nikawe mwakilishi wenu wa kweli, mwakilishi ambaye mtamtuma atafanya yale mnayoyataka. Lakini ndugu zangu, nimewaambia hapa, mbunge ni mwakilishi wenu, akienda kule ni lazima arudi na chochote, mkae pamoja. Nikienda nitakachokipata nitarudi nacho Kyela. Sina mahali popote pa kukipeleka, kaburi langu liko Kyela, nyumba yangu mimi iko Kyela, ndugu zangu mimi mko Kyela, ukoo wangu mimi ni Kyela hii hapa. Ili kuwaonyesha Wanakyela na waombeni, na hili niko chini ya miguu yenu, napiga magoti na waombeni Wanakyela, ili kuwaonyesha watu wote walioko Tanzania na dunia kwamba sisi Kyela ni kitu kimoja kwa sasa. Hatujali vyama, tumeangalia maendeleo. Basi na waombeni tarehe 28 tukamchague John Pombe Magufuli. Katika hili nawaomba tusifanye makosa. Kama mtoto wenu mmenituma kwa moyo mweupe, ninaombeni kwa moyo mweupe huyo tukampe John Pombe Magufuli kura nyingi za ndio.